Mombasa hii Kenya. Yahya Hassan Muhammad, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, habari gani bwana?
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Habari za Mombasa?
Alhamdulillah, alhamdulillah, tushukuru bwana, tushukuru. Joto tu, lakini tushukuru Mungu pia.
Mvua haijafika Mombasa.
Bado bwana, bado tuomba Mungu inshallah, pengine mwezi huu au mwisho mwisho wa mwezi ama kama hivyo Ramadhani inshallah ije kwa nafuu inshallah.
Amina, amina. Tanzania, pwani ya Afrika, Tanzania huku tayari tumepata mvua kidogo. Naam, karibu.
Inshallah. Kwa si swali na kuomba shekhe utoe ushauri kwa kina mama zetu ambao kwa hakika mimi naona wengine wanafuga makucha makubwa, utasema ni simba jike, makucha makubwa.
Naam.
Wengine nasikia watia kucha za kubandika. Ukimwona mtu anajifunga hijabu vizuri, amvaa vizuri, lakini ukimwangalia mkononi, Allahu akbar, makucha marefu, tena Waislamu, mikono yote miwili. Sasa shekhe, mimi nakuomba utoe nasaha kuhusu kadhia kama hii, ili kina mama zetu wajue jambo kama hili huwa halifai katika dini. Nakuomba utile mkazo kwa sababu ni limeenea sana kwa hakika. Unipata Sheikh?
Asante, asante. Naam, nimekupata. Asante.
Shukran wa jazakallahu khair.
Asante sana, asante sana. Shukrani pia ni balozi wetu Mombasa, Kenya, Yahya Hassan Muhammad huyo. Ama kuhusiana na hawa kina mama ambao wanafuga kucha, kwa kweli tuna mtihani mikubwa sana, tuna mtihani mkubwa sana katika wakati tuliokuwa nao, kwa sababu umma wa Kiislamu umekuwa uko nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo mtu anapokuwa nyuma kimaendeleo, basi aliyekuwa mbele kimaendeleo basi huwa anamuigiza kila kitu. Leo hii Waislamu tumekuwa tukiigiza, tunawaigiza watu ambao hawana mwongozo. Bahati mbaya sisi tu wenye mwongozo ndio walitakana kwamba watu wengine watufuate, watugeze sisi. Bahati mbaya sisi ndio tunawaagiza wao. Na katika maeneo ambayo kwamba kumekuwa na mtihani mkubwa zaidi ni huku upande wa kina mama. Na mama wamekuwa mtihani mkubwa, wamepigwa vita vya kifikra. Vita vya kifikra wamepigwa na hawa wasiokuwa Waislamu. Wamepiga vita vya kifikra kiasi ambacho kwamba kila wanaloliona linalofanywa na wasiokuwa Waislamu, makafiri hao, na wanaigiza maskini ya Mungu bila kukaa wakatafakari. Leo hii utakuta kwamba watu wanawake wako ambao wanafuga makucha, wako ambao wanabandika manywele, wako ambao wanang'oa nyusi, wako ambao yani kila mmoja unaweza ukafika mahala leo hii huwezi kutofautisha kati ya binti wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Hasa na hawa ambao kwamba leo hii wanaofuga makucha hayo makucha, wakati katika sunanil fitra, sunna za kimaumbile ambazo anapaswa kwamba kila mtu awe ni mwenye kuzitekeleza, miongoni mwao mwa hizo ni kukata kucha, ni kukata kucha. Wanawachuoni wanazungumza kwamba kila baada ya muda mtu yoyote na nani zake zote anapaswa kwamba vyovyote itakavyokuwa zisifike siku ya 40 bila kuwa amekata kucha zake, bila kuwa amekata kucha zake. Na kila ambapo kwamba atakuwa kucha zake zimekuwa kubwa, basi anapaswa kwamba kuzikata, kwa sababu zinafuga uchafu na zinatoa sura mbaya, muonekano uliokuwa mbaya. Lakini bahati mbaya leo hii, na kama uzungumza baadhi sasa, huwa pengine leo kuna kucha za kuuza leo hii mtu anakwenda yani tumekuwa katika hali ya ujinga wa hali ya juu, upumbavu wa hali ya juu. Leo hii mtu anakwenda dukani ananunua, badala ya kununua sembe ili au sima ili ajie apike ugali, lala, anafikiria kwamba akanunue nywele, akanunue nyusi, akanunue kucha, akanunue yani mambo ya ajabu kabisa ambayo kwamba yapo katika huu ulimwengu. Na bahati mbaya leo hii tulitarajia kwamba haya yawe kwa makafiri ambao hawana mwongozo, lakini bahati mbaya leo hata ndani ya jamii zetu za Kiislamu wako akina dada wanaofanya tabia za namna kama hiyo. Kwa kweli ni jambo ambalo kwamba anapaswa kwamba mtu ambaye kwamba kila Muislamu ajiweke mbali na kuiga huku ambako kwamba kusikofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ule atakayejifananisha na watu wengine, ukijifananisha na hawa makafiri ambao wana tabia chafu hizo, basi na wewe utakuwa kama vile umekuwa sehemu yao.
Sasa tuchukue tahadhari, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akituambia kwamba, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba walan tarda ankum walan tarda ankum walan tarda ankum walan tarda, ametuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mayahudi hawatokuwa radhi mpaka mfuate mila zao, mpaka mfuate mila zao. Mayahudi na Manasara hawatoridhika mpaka mfuate mila na desturi zao. Sasa leo hii tumekuwa sisi tunawaiga Mayahudi na Manasara, tunawaiga Mayahudi na Manasara katika kila wanaloliendea. Walan tarda ankum alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhia hawa. Sasa wewe kama Muislamu, wewe kama Muislamu, wewe kama binti wa Kiislamu, wewe kama kijana wa Kiislamu, hakikisha kwamba unabaki katika mila na desturi za Kiislamu. Tuachane na kuigiza mambo ambayo kwamba hayana faida kwa kweli, ni upumbavu usiokuwa na maana yoyote. Hivi pengine ndio tunaweza kusema kwa hawa ambao kwamba ni akina mama na baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakiigiza kila wanachokiona katika mitandao ya kijamii.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.